جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu قائد الغر الميامين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Someni Bidayatul Hidaya. Someni nyote, kuna wengine hawasomi hapa. Wala yanbaghi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma khudh, kisha chukua, gharfatan, teko, liwajhika, kwa ajili ya uso wako. Faghsil, uoshe, biha, kwa teko hilo, min mubtada'i tastihi aljabhati, kutokea mwanzo wa sakafu wa bapa la uso. Min mubtada'i tastihi aljabhati, kutokea mwanzo wa uso, ila muntaha ma, mpaka mkomeo wa kile ambacho yuqbilu, chaelekea, minadhaqani, kutokamana na kidevu, fituli, katika urefu, wa minal udhuni, na kutoka sikio, ila aludhuni, mpaka sikio jingine, fil ardhi, katika upana. Wa awsilil maa, yafikilizishe maji, ila mawdhi'i tahdhifi, mpaka mahala pa kuondosha.
Wa huwa, na mahali hapo, ma ni pale ambapo yatadu nisau, wanazoea wanawake, tanhiyata sha'ri, kuepusha nyele, anhu, na mahali hapo. Wa huwa, na mahali hapo, ma baina ra'si al-udhuni, ni kilichoko kati ya kichwa cha sikio, ila zawiyati aljabini, mpaka kipembe cha bapa la uso. Ani, napendelea, ma, kile ambacho, yakau, hutuka, minhu, kutokamana na hizo nyele, fi jabhati lwajhi, katika bapa la uso, fi jabhati, katika bapa la uso, alwajhi, la uso. Wa ausili lmaa, yafikilizishe maji, ila manabiti shuuri alarbaati, mpaka mameneleo ya nyele nne, alhajibaini, nyusi mbili, washaribaini, na masharubu mawili, walahdabi, na makope, walidharaini, na nyele mbili za kalamu. Wahuma, na hizo nyele mbili za kalamu, ma ni zile ambazo yuwazi, zaelekeana, zakabiliana, manake aludhunaini, na masikio mawili, min mubtadai lihyati, kutoka mwanzo wa ndevu. Wayajibu, yapasa, iswalu lmai, kuyafikilizisha maji, ila manabiti sha'ri, mpaka kwenye mameneleo ya nyele, min allihyati lkhafifati, kutokamana na ndevu khafifu, duna alkathifati, pasi na zile zenye kushindamana. Waqul, na useme, inda ghasli lwajhi, wakati wa kuosha uso, Allahumma, ewe Mola, bayidh wajhi, ufanye mweupe uso wangu, binurika, kwa nuru yako, yauma tabyaddu wujuhun, siku zitakuwa nyeupe nyuso, yauma tabyaddu wujuhu auliyaika, siku zitakuwa nyeupe nyuso za mawali wako. Wala tusawid wajhi, wala usiufanye mweusi uso wangu, bidhulumatika, kwa ziza zako, yauma taswaddu wujuhu a'daika, siku zitakapokuwa nyeusi nyuso za maadui zako. Wala tatruk, wala usiache, takhlila lihyati lkathifati, kuziwasulia ndevu zilizoshindamana. Thumma, kisha, ighsil yadaka lyumna, osha mkono wako wa kulia. Thumma lyusra, kisha mkono wako wa kushoto. Ma'al mirfaqaini, pamoja na zivi ziwili za mikono. Ila answafi ladudaini, mpaka nusu wapanya wawili wa mikono. Fa innal hilyata, hakika pambo, fil jannati, katika pepo, tablughu, litafikilia, mawadhi'a alwudhu'i, sehemu za udhu. Wa qulna, useme, inda ghasli lyumna, wakati wa kuosha mkono wa kulia, Allahumma, ewe Mola, a'tini, nipe mimi, kitabi, kitabu changu, biyamini, kwa mkono wangu wa kulia. Wahasibni, na unihisabu mimi, hisaban yasira, hisabu nyepesi. Wa inda ghasli shimali, na wakati wa kuosha mkono wa kushoto useme, Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako wewe, an tu'tiyani, unipe mimi, kitabi, kitabu changu, bishimali, kwa mkono wangu wa kushoto, au min warai dhahri, au kwa nyuma ya mgongo wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma khudh, kisha chukua, gharfatan, teko, liwajhika, kwa ajili ya uso wako, faghsil, osha, biha, kwa teko hilo, min mubtada'i tastihi ljabhati, kutokea mwanzo wa sakafu la bapa la uso, ila muntahama, mpaka mkomeo wa kile ambacho yuqbilu, chaelekea, minadhaqani, Kutokamana na kidevu, fituli, katika urefu, wa minal udhuni, na kutoka sikio, ila aludhuni, mpaka sikio, fil ardhi, katika upana. Wa awsilil maa, yafikilizishe maji, ila mawdhi'i tahdhifi, mpaka mahala pa kuondosha. Wa huwa, na mahali hapo, mani pale ambapo, ya'tadu nisau, wanazoea wanawake, tanhiyata sha'ri, kuzitenga nyele, anhu, na mahali hapo. Wa huwa, na mahali hapo, ma baina ra'si al-udhuni, ni kati ya kichwa cha sikio, ila zawiyati ljabini, mpaka kipembe cha bapa la uso. Ani, napendelea, ma yaqa'u, kinachotuka, minhu, kutoka maana hizo nyele, fi jabhati lwajhi, katika bapa la uso, alwajhi la uso, au fi jabhati alwajhi, katika bapa la uso. Wa awsilil maa, yafikilizishe maji, ila manabiti shuuri alarba'ati, mpaka mameneleo ya nyele nne. Manabitu shuuri alarba'ati, mameneleo manne ya nywele. Alhajibaini, nyusi mbili, washaribaini, na masharubu mawili, walahdabi, na makope, walidharaini, na nyele za kalamu. Wahuma, na hizo mbili, ma yuwazil udhunaini, ni zinazoelekeana na masikio mawili, min mubtadai lihiyati, kutokea mwanzo wa ndevu. Wayajibu, na yapasa, iswalul mai, kuyafikilizisha maji, ila manabiti sha'ri, mpaka mameneleo ya nyele, minal lihiyati alkhafifati, kutokamana na ndevu khafifa, duna alkathifati, pasi na zilizoshindamana. Wa qulna, useme, inda ghasli alwajhi, wakati wa kuosha uso, Allahumma, ewe Mola, bayyidh wajhi, ufanye mweupe uso wangu, yauma binurika, kwa nuru yako, yauma tabyaddu wujuhu awliyaika, siku zitakapokuwa nyeupe nyuso za mawali wako. Wala tusawid wajhi, wala usiufanye mweusi uso wangu, yauma taswaddu, wala tusawid wajhi bidhulumatika, kwa ziza zako, yauma taswaddu wujuhu a'daika, siku zitakapokuwa nyeusi nyuso za maadui zako. Wala tatruk, wala usiache, takhlila lihyati alkathifati, kuziwasulia ndevu zilizoshindamana. Thumma ghsil yadaka alyumna, kisha osha mkono wako wa kulia. Thumma alyusra, kisha mkono wa kushoto. Ma'al mirfaqaini, pamoja na zivi ziwili za mikono. Ila ansafil adudaini, mpaka nusu au katikati ya panya mawili wa mikono. Fa innal hilyata, hakika pambo, fil jannati, katika pepo, tablughu, litafikilia, mawadhi'a alwudhu'i, sehemu za udhu. Wa qulna, useme, inda ghasli lyumna, wakati wa kuosha mkono wa kulia, Allahumma, ewe Mola, a'tini kitabi, nipe mimi kitabu changu, biyamini, kwa mkono wangu wa kulia, wahasibni, na unihisabu mimi, hisaban yasira, hisabu nyepesi. Wa inda ghasli shimali, na wakati wa kuosha mkono wa kushoto, Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako wewe, an tu'tiyani kitabi, unipe mimi kitabu changu, bishimali, kwa mkono wangu wa kushoto, au min warai dhahri, au kwa nyuma ya mgongo wangu. Someni hizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jana tulisoma masala ya kusukutua, kupandisha maji puani, na leo tutasoma masala ya kuosha uso. Na jana tulitaja kwamba kuosha uso ndio faradhi katika kutawadhi. Asema thumma khudh gharfatan liwajhika, chukua teko kwa ajili ya uso wako. Faghsil biha min mubtada'i tastihi aljabhati ila muntaha ma yuqbilu min adh-dhaqani fi at-tuli wa min al-udhuni ila al-udhuni fi al-'ardi. Wakati ukiosha uso waanzia mubtada'i tastihi aljabha, waanzia hapa hapa panapokoma nywele hapa katika komea ndio mwanzo wa sakafu la bapa la uso. Kwa hivyo tukishuka kwa chini, ambao huu ni upana, huu ni urefu, tutasema ni mpaka chini ya kidevu. Tufahamiana, chini ya kidevu. Tukizungumza upana ni sikio hili mpaka sikio hili. Mtu akitawadhi hii sehemu yote hii yatakikana mpaka chini ya kidevu, kutakikana maji yafike nini? Yafike, kwa sababu huo ndio uso. Ile ghaslul wajhi ni hiyo. Asema wa awsilil maa ila mawdhi'i tahdhif, maji yafikilizishe katika sehemu ya tahdhif. Ni ipi? Asema wa huwa ma ya'tadu an-nisa'u tanhiyata ash-sha'ri anhu, ni sehemu ambayo wanawake huinyoa zile nyele, kama nitakavyoonyesha ni mahali gani. Wa huwa ma baina ra'si al-udhuni ila zawiyati al-jabin, a'ni ma yaqa'u minhu fi jabhati al-wajhi. Mawdhi'u tahdhifi katika nyele ni humu. Muona humu? Hizi ndio mawdhi'u at-tahdhif. Kuna watu wanawake kwa wanaume nywele zao hazikomi kwa hapa, huja mpaka huku. Sasa tabia ya wanawake hizi zinazokuja huku huziondosha, yani huzikata zikafikia hapa. Lengo nini? Lengo ni kwa sababu huu uso uonekane kwa upana zaidi. Tufahamiana? Sasa hii ndio sehemu ambayo inaitwa mawdhi'u tahdhif. Si kila mmoja, lakini kuna baadhi ya watu nywele zao humea mpaka zikafika huku. Sasa wewe kama mtu unayetawadhi, hakikisha maji unapoosha uso wako umekuja mpaka hii sehemu ya tahdhifi hii yote imepata maji. Na ndio asema tahdhifi wa huwa ma baina ra'si al-udhuni ila zawiyati al-jabin. Ra'si al-udhuni hii kichwa cha sikio uje mpaka zawiyati al-jabin. Al-jabin ni hapa. Huu wote ni uso, lakini uso kila kitu kina kila kiungo kina mahali pake. Aljabin au aljabhatu ni hapa. Unaona hapa? Ndio maana Kiswahili tunasema bapa la uso. Asema a'ni ma yaqa'u minhu fi jabhatil wajhi, zile nywele ambazo kwamba huja katika hili bapa. Kwa hivyo ukitawadhi hakikisha hiyo sehemu yote maji yamefika mpaka huko. Mnaelewa vijana? Kisha akatwambia mwenye kitabu, wa awsilil maa ila manabiti shu'uri al-arba'ati, hakikisha maji yamefika katika mameneleo manne ya nyele. Kuna sehemu katika uso wako, sehemu nne nyele za mea, hakikisha maji yamefika. Sehemu ya kwanza asema alhajibain. Hajibain ni hizi, tuzitaje Kiswahili? Nyusi. Hakikisha maji yamefika humo. Washaribaini, masharubu. Masharubu ni humu, hakikisha maji yamefika. Al-ahdab, makope. Mwajua makope? Makope ni yapi? Makope ni hizi, sawa, hizi ambao mara wanawake wataona wanaziongeza tu zinakuwa ndefu mpaka mtu akimwangalia hujui ni mtu ni gorila, lakini mwenyewe na ndio yakobakoba hivyo yuangalia, na ukimwangalia mbadilika. Hizi ahdabi za juu hizi, Kisha pia maji yafanya nini? Yamefika. Alafu wale idharain, nyele za kalamu, mwazijua nyele za kalamu ni hizi nyele hizi ambazo zimeanza kushuka. Kwa mtu ambaye ana sharafa, hizi hapa zina jina lake, hizi ambazo zimeshikana na ndevu, hizi hapo ukija mpaka hapa zina jina lake. Kisha hizi ambazo zimetokea juu kuja hivi zaitwa idharaini, huku na huku. Sio kama umeelewa? Kwa hivyo za kutokea juu kuja kwa chini ni idharaini, na kutokea chini ambazo zimeshikana ndevu kupanda juu zaitwa al-aridhaini. Naelewa kama maneno yangu? Za kutokea juu na kariri, za kutokea juu kuja chini ndiyo al-idharaini, za kutokea chini kupandia juu ndiyo al-aridhaini. Kwa hivyo hakikisha na hizi al-idharaini pia nazo zimepata maji, kwa sababu hizi ni manabitu shuuri al-arbaa. Asema wahuma ma yuwaziani al-udhunaini min mubtada'i al-lihyati. Kisha akasema wayajibu isalu al-ma'i ila manabiti ash-sha'ri min al-lihyati al-khafifati duna al-kathifati. Ikiwa Mwenyezi Mungu ankupa ndevu kidogo, ndevu kidogo katika fiqh tuliyowaambia ni zipi? Ni zile ambazo ngozi haionekani. Ngozi yaonekana. Hii ndiyo al-khafifa. Al-khafifa ni zile ndevu ambazo lihya ni hizi hapa. Ole wako kama huna hizi, umekasirika. Manfahamu? Kuna wengine vilivyo vyao vikavu kama zile ardhi ngumu, tukilima ime kitu. Ole wako usikose hizi, hata kama ni kidogo. Una kila muda ajishika chake hapa. Sasa hizi al-lihya, ikiwa ukiangalia ngozi waiona, zahesabiwa ni al-khafifa. Hizi nilizo nazo mimi zahesabiwa ni al-khafifa. Kwa hivyo ukitawadhi hakisha maji yameingia ndani. Al-kathifa zilizoshindamana ni zile nyingi kwa namna ambayo kwamba ukiangalia ngozi huioni, hizo ni al-kathifa. Hizo si lazima mpaka maji yaingie ndani. Tufahamiana mashehe? Asema wayajibu iswalu alma'i ila manabiti ash-sha'ri min al-lihyati al-khafifati duna al-kathifa. Wa qulna, useme inda ghasli alwajhi, allahumma bayyid wajhi binurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaika wa la tusawwid wajhi bidhulumatika yawma taswaddu wujuhu a'daika. Kisha akasema wala tatruk takhlila al-lihyati al-kathifa, usiache kuziwasulia. Kuwasulia kusugua hizo ndevu nyingi, usiache kuzisugua, lakini maji kama hayakufika mpaka ndani utasameheka, lakini usiache nini? Kuzisugua na maji. Hayo ni masala ya uso. Kisha tukaingia kwenye masala ya mikono kwa ufupi. Thumma ghsil yadaka al-yumna thumma al-yusra ma'al mirfaqain. Wakati ukitawadhi mikono ukiosha, hakikisha mirfaqain. Mirfaqain ni hizi. Huko Mombasa watu wamezoea kuziita kongo mbili. Mambo yetu tulikosomeshwa tumefasiriwa ziwi ziwili. Hakikisha hizi zimeingia kwenye kutawadhi. Sasa mashekhe, wa mazada ala qadri alwajibi fahuwa wajibun, katika usuli lazima ziingie ndani. Lakini mwenye kitabu asema ila answafil adudaini, mpaka nusu katikati ya panya mikono miwili. Adudun ni hii, mwaona hii, hichi hapa mpaka hapa ni kafun, hichi hapa ni arusugh. Kafun, hichi kilichounganisha ni arusugh. Kuanzia hapa kuja mpaka hapa ni sa'idun, kipande hichi ni panya wa mkono. Kuanzia kipande hichi mpaka kufika hapa yaitwa adudun. Hii ni sa'id, hii ni adudun. Kiswahili ndiyo panya wa mkono. Kisha ukija huku ni katifun, ni bega. Sasa leo ukitawadhi hakikisha yale maji yamepita hii mirfaqun, umekuja mpaka ansaf al-adudain. Ikiwezekana osha mpaka hapa, mpaka nusu hii panya mkono. Tufahamiana mashekhe? Kwa nini tuoshe mpaka huku?
Asema fa innal hilyata fil jannati tablughu mawadhi'a alwudhu'i, kule peponi kila mmoja atang'ara kulingana na ile alivyokuwa akitawadhi. Yule ambaye akitawadhi mwenyewe yuoshi moja, akifika hapa khalas ashaondoka, express mwenyewe na spidi zake. Akiingia peponi atang'ara mpaka hapo. Yule ambaye mwenyewe akitawadhi huosha mpaka akafika huku, akiingia peponi atang'ara. Fa innal hilyata fil jannati tablughu mawadhi'a alwudhu, kipambo peponi kitafikilia zile sehemu udhu wako uliokuwa ukifika. Kwa hivyo tukitawadhi tujaribuni tueneze hizo sehemu. Waqul inda ghasli al-yumna allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira, wa inda ghasli ash-shimali allahumma inni a'udhu bika an tu'tiyani kitabi bishimali au min wara'i dhahri. Tutakoma hapo. Kesho inshallah tutaingia masala ya kuosha kichwa. Kama kuna mtu pengine hajaelewa kitu au ibara haijamkalia wazi au mafuhumu haijamkalia wazi, bismillah. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana lana fi dinina ma'a halqati untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhil atqiya ma ulama, nahza bil khair wa nukfa kulla shar. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.